Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na X, hapo zamani Twitter, Toka Zamani TV, na TikTok pia ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji.
Lakini pia tuko na Dr. Mkwamba.
Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329.
Bado yupo Dar es Salaam Euromax Hotel. Fika hapo wale wote wenye matatizo mbalimbali ili waweze kupata msaada wa kitiba.
Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika Samia achangia milioni 100 ujenzi wa kanisa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Marekani yasifu ubora SGR, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Maboresho ya kodi na somo kutoka IMF, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatekeleza ahadi upandikizaji mimba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Biteko msiozuie watu kugombea uchaguzi mkuu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Samia azungumzia weledi msimamo wa Werema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika madereva walevi 30 wafungiwa leseni miezi 6, habari kamili ni katika ukurasa wa tatu. Serikali ipo tayari kupokea kidato cha kwanza, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. TRA kuwapa elimu ya kodi viongozi wa dini, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa ya leo, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, umakamu mwenyekiti bara, kambi za Mbowe Lissu za tegeana. Wakati wafuasi wa vigogo wa juu wa Chadema wakizidi kuraruana mitandaoni, nafasi ya makamu mwenyekiti bara imeendelea kuwa ya moto, huku majina mengine makubwa yakitajwa kuiendea. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Kikwete afichwa sababu kumteua Werema jaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Madereva 30 wafungiwa leseni kwa ulevi da, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wazazi walio bei juu vifaa vya shule, habari katika ukurasa wa pili. Da mikoani, Januari ni msimu wa pilikapilika za maandalizi ya shule, wazazi walezi wakihangaika huku na kule kusaka mahitaji, bei za bidhaa zikiwa tayari zimepaa. Kwa wafanyabiashara ni msimu wa kutengeneza faida kupitia vifaa hivyo kutokana na bei kuongezeka baada ya mahitaji kuwa makubwa. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mikopo ya kausha damu ya itesa BOT yaendelea kutoa onyo kali kwa taasisi zinazotoa mikopo bila leseni, yasisitiza kuchukua hatua kali za kisheria kwa watakaobainika. Habari katika ukurasa wa 4. Lissu awatamani viongozi wa dini uchaguzi wa Chadema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Rais Dr. Mwinyi, msijenge kwenye hifadhi ya barabara, habari katika ukurasa wa 4. Radi yaendelea kuwa Njombe mkoani Rukwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika ng'ombe 16 wameuawa na radi katika kijiji cha Ngolotwa wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa. Tukio hili ni la pili mfululizo, ambapo la kwanza lilitokea Disemba 9, 2024 baada ya ng'ombe 22 kupigwa na radi wakiwa zizini katika kijiji cha Songambele kata ya Azimio, wilaya ya Sumbawanga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majira limeandika TRA yajivunia kuvunja rekodi ya ukusanyaji kodi, habari katika ukurasa wa 3. Walengwa wa TASAF watakiwa kuchangamkia fursa nishati safi, habari katika ukurasa wa 2. Waasi ADF wawaua 12 mashariki mwa Kongo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika rushwa kikwazo cha kuwapata viongozi wachapakazi makini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tunatazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mauaji kigogo CCM, mwenyekiti wazazi, diwani wenzake watatu kizimbani, habari katika ukurasa wa 2. Jussa wanachama ACT wasema Othman anatosha urais Zanzibar, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Warioba amtaja Jaji Werema kuishi na sifa kuu tano za kisheria na uongozi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mafuriko ya Kilosa yakwamisha abiria 900 wa treni. Vifaa vilivyoibwa TANESCO, DAWASA na TRA vya kutwa kiwanda cha ujenzi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanajeshi aongoza shambulio la kigaidi lililoua watu 15 Marekani, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Amorim United hadusajili Januari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga ama zao ama zetu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tunatazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wananchi vijijini umpongeza Rais Dr. Samia kushuka bei ya mafuta. Majaliwa waeleza Dr. Samia alivyoguswa kifo cha Jaji Werema, habari katika ukurasa wa 4. Balozi wa Marekani asifu viwango vya SGR, habari katika ukurasa wa 4. Mke aomba taraka kisa mume kutaka kurudi kijijini, habari katika ukurasa wa 15. Mbeto ACT kimeshindwa mapema uchaguzi, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi, chagueni chama kitakachodumisha amani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, chagueni chama kitachosimamia amani, habari katika ukurasa wa 2. Miradi ya maendeleo inalenga kuimarisha hali ya wananchi, Hemedi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Dr. Mbeto ahimiza upendo kuvumiliana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika ZSSF ongezeni vyanzo vipya vya mapato, Balozi Seif, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili imeandika aliyekuwa waziri mkuu wa ulinzi wa Israel ajiuzulu ubunge, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tukiwekia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika Ramovic safari hii hamchomoki, atamba ameipata dawa, matajiri waweka mamilioni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Ni Jumamosi, Yanga dhidi ya TP Mazembe saa 10 kamili jioni, uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpanzu in Mutale out, Simba mzuka mwingi Tunisia. Jumapili ni CS Sfaxien dhidi ya Simba saa 1 kamili usiku. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dabo amvuta Bangala AS Vita kwa Morrison, wala si ajabu. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mapinduzi Cup ni vita ya ndugu, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kusimama ligi bara ni gumzo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal haitoboi England, habari katika ukurasa wa 18. Mchezo ujao ni dhidi ya Brighton Jumamosi saa 2:30. La Liga leo ni Valencia dhidi ya Madrid, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tuligeukia gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Lenyewe limeandika Simba yakiri kupata mapokezi mazuri Tunisia, Kilimanjaro Stars Zanzibar Heroes kivumbi mapinduzi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga waleteni hao mazembe, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Arteta amvulia kofia Nanu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili imeandika kipa Harambee Stars atwa Simba Queens, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi.
Na gazeti Habari Leo linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Utakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa.